Ukakosa siti, miliki gari lako mwenyewe. Kweli mbaya lisina wema kosie, nisamehe. Naishukuru serikali kwa sisi watoto kutuwekea nauli 200 200, ukipanda gari nauli 200, ukipanda bajaji nauli 200. Pia tunaombi kwenye nguo za sikukuu, pia mtuwekee nguo za 200 200 kwa ajili ya watoto. Kiukweli hiyo siku yani sitaamini kama ndo nimekutana naye Da Zuchu.
Hii ni Global TV, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, na hii leo tumepata nafasi ya kukutana na Zuchu Baby. Zuchu bwana ana miaka 5 tu, lakini anafanya vitu vikubwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo anavifanya, anaigiza, anachekesha, anaimba. Lakini pia nikukumbushe tu mwaka 2020 ni moja kati ya watu ambao walizunguka sana hapa nchini kwa ajili ya kusherehesha kwenye masuala ya uchaguzi mkuu leo mwaka 2020. Yeye mwenyewe atatuelezea zaidi. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Musa Mateja, nipo na Zuchu hapa. Zuchu, mambo vipi?
Poa.
Poa kabisa. Uko fresh?
Yes.
Hivi Zuchu, sasa hivi una miaka mingapi?
Kiukweli sasa hivi na miaka 6.
Una miaka 6. Hivi kwa nini uliamua kujiita Zuchu? Yaani Zuchu ilitokana na nini Zuchu Baby hiyo?
Kiukweli nimempenda sana Da Zuchu. Kwa nimeamua pia na mimi.
Kwa nini unampenda Zuchu na sio msanii mwingine yoyote wa kike?
Ndio, kiukweli tu niseme tu Da Zuchu ananifurahishaga. Hey, tu.
Unapenda anavyoimba.
Ndio. Ndio.
Kwa ilikuwaje sasa kutoka kwenye jina lako halisi mpaka kwenye Zuchu? Kwanza majina yako kamili ni nani?
Shamsa.
Shamsa nani?
Amani.
Kwa hiyo sasa hivi unasoma la ngapi?
Sasa hivi naingia la kwanza.
Unaingia la kwanza mwakani.
Au kwani makwani ishafika?
Mwakani bado, mwakani si mwaka 2022, si 21. Kwa hapa tunamalizia mwezi wa 12, mwakani sasa ndo mwezi wa kwanza ndo tayari tunaanza mwakani.
Kwa hiyo yale mahafali tuliyofanya yale yalikuwa ni ya kwanza.
Kuna mahafali umefanya.
Yes.
Sasa utakuwa ndo umemaliza chekechea, si ndio?
Yes.
Hem, niambie una vipaji vingapi Zuchu? Ukiachana na hivyo ambavyo navijua mimi.
Na vipaji vya kuimba, vya kuchekesha.
Vyote hivyo unafanya.
Yes.
Upati changamoto labda kwenye kushoot location, huogopi, unafanya matamasha makubwa, watu wanakuwa wengi, uhisi kuogopa hivi?
Hapana.
Inakuwaje yani mpaka unaweza vile?
Yaani kiukweli ukishapanda stejini inatakiwa upunguze hofu. Yes.
Kwa hiyo ukifika pale watu wakiwa wengi unaona kama mtu mmoja hivi.
Yes.
Hem, niambie ukiwa shuleni unapenda kwanza masomo gani?
Oh, kiukweli kila masomo mimi nayapenda. Yeah.
Na shuleni unafanya vizuri?
Yes.
Unakuaga wangapi?
Kiukweli mimi ni wa kwanza.
Kweli Zuchu, au tudanganye? Na kule shuleni bana, ukiwa shuleni sasa umeenda shule, unapenda kufanya vitu vya aina gani?
Kule shule napendaga kufanya mambo mazuri, vitu vizuri kwa watu ndio. Yes.
Wanafunzi kwa marafiki zako.
Zangu Yes.
Kwa kule shule wenzio hawakutanitani Zuchu Zuchu?
Kiukweli hawantani walikuwa wananiitaga tu Zuchu Zuchu, hi. Yes.
Na wewe unawajibu nini?
Hi, how are you?
Na walimu wako vipi?
Walimu wangu safi.
Mko vizuri tu.
Yes.
Wao wanakuambiaje?
Hey, wananipenda sana. Yes.
Wanakupenda. Na huku kwenye mashule kuna kuaga na zile sherehe labda wanafunzi wanamaliza kama hivyo kwenye mahafali, wao wanakuambiaga kwamba sasa Zuchu kwenye hii sherehe bwana inabidi utumbuize kidogo.
Yes.
Wanakuambia.
Hadi sisi kwenye mahafali yetu yameshapita, alisema hivi, walikuwa kila siku wanatuteach mpaka tumeshakariri na tushafanya mahafali.
Yes, mahafali yamekuwa vizuri. Yes.
Kwa wewe ulifanya nini kwenye yale mahafali siku? Uliimba, ulichekesha, ulifanya nini?
Niliimba, nilichekesha, yes.
Uliimba wimbo gani?
Kuna wimbo wangu fulani hivi. Na turekodi ndo huo huo ndo niliimba.
Hebu tuimbie kidogo kile ulichokimba kwenye mahafali siku hiyo.
Kiukweli ndugu mtangazaji, maana hiyo huo wimbo wenyewe tulienda kurekodi na sijui Usman na nili. Kiukweli tulivyorekodi ndo tukairusha hivi. Sijui tukaiweka wapi. Ndo tulivyofika kule kwenye kwa DJ tukaiweka, ndo baadaye nikaenda ni
Uliimbia kwenye CD, kwa bado hujaushika vizuri.
yes.
Na vipi ukiwa nyumbani sasa unapendaga kufanya vitu gani? Umeshatoka shule, umerudi nyumbani, unapenda kufanya vitu gani?
Nikishafika nyumbani ilikuwa napumzikaga kwanza, nikiamka nafanyia mazoezi hivyo vitu. Nitakuta muda tu tumerudi shule, ndio utakuta tu ndo nafanya mazoezi vile vitu. Ili ipo siku tu kama hii nije kuwachekesha comedy sana. Yes.
Kwa ukirudigi nyumbani unafanya mazoezi.
Yes.
Kwani mpo wangapi? Watoto mpo wangapi kwa baba na mama?
Kiukweli ndugu mtangazaji, mimi ndo peke ndo niko peke yangu tu basi. Niseme tu niko na mdogo wangu wa shangazi yangu.
Ndio mnaishi wote, ila kwa baba na mama uko mwenyewe. Na unaishi na baba na mama?
Yes. Yes. Na mimi eti ndo baba na ndo eti ndo kila mtu na mtoto mkabe anasema ndo yule yule Zuchu Baby ndo wa kwanza kuzaliwa na wa mwisho kuzaliwa.
Unajisikiaje sasa kuwa mwenyewe?
Nasikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Utamani hivi kama mdogo kako?
Natamani, lakini tu ndo hiyo.
Zuchu, mbona unaonekana upo karibu zaidi na baba kuliko mama? Ni kwa nini?
Kwa sababu nakaa karibu na baba, maana haya mambo yote haya hii baba ndo ananitegemea mimi. Yes. Haya mambo yote ananifundisha, nenda kufanya hivi leo. Yes.
Kwa ndio maana unajikuta upo karibu zaidi na baba.
Yes.
Sasa Zuchu, wewe ni moja kati ya watu ambao ulifanya vizuri sana kipindi kile cha uchaguzi, wakati wa kampeni. Hivi haukuwa ukiogopa ile mizunguko yote na namna unavyoimba watu ni wengi na nini? Haukuwa ukihisi hofu?
Hapana.
Na unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao walizunguka sana kipindi kile cha kampeni?
Kiukweli najisikia vizuri. Okay.
Hivi unakumbuka ulikuwa unafanya kampeni za nani?
Kiukweli kuna kampeni tulikuwa naenda kuna kampeni za diwani, za mbunge. Yeah.
Hivi haukuwahi kwenda kwenye kampeni ya rais?
Rais Mama Samia
Kipindi kile ilikuwa ni hayati Magufuli.
nilishawahi kwenda lakini sikupata nafasi.
Au kupata nafasi ya kuimba kwenye ile kampeni yake? Kwa hiyo kwenye zile kampeni nyingine ulikuwa unafanya vitu gani kama hivyo umesema ya mbunge, diwani, ulikuwa unafanya kitu cha aina gani?
Kiukweli nilikuwa nafurahisha, nilikuwa naimba,
Ulikuwa na unaigiza pia.
kuchekesha. Lakini kwenye hizo kampeni sijui kama nitakumbuka kama kuna kampeni moja nishawahi kuchekesha. Lakini tu sasa hivi ndo kwenye yale makampeni mengine ndo nilikuwa nachekeshaga.
Sasa hivi umeshawahi kupata nafasi ya kukutana na Zuchu? Kwa sababu mpaka umeamua na wewe ujiite Zuchu Baby, maana yake yani ukichanjwa kidogo tu damu ya Zuchu hii hapa, si ndio? Kwa hiyo ulishawahi kupata nafasi ya kuonana naye au ulishawahi kupata nafasi labda ya kuongea naye kwenye simu hivi?
Kiukweli kuonana naye live sijawahi kumuona tu. Nilikuwa naonaga tu video zake.
Video zake.
Picha zake.
Ukipata nafasi ya kukutana naye, kuongea naye, utatamani kumwambia kitu gani?
Kiukweli hiyo siku yani sitaamini kama ndo nimekutana naye da Zuchu.
Maya mida ya Zuchu ndo itakuwa ndo siku yangu ya kwanza.
Ni wimbo gani wa Zuchu ambao unaupenda na unaweza kuimba?
Ule nisamehe.
Hebu tuimbie kidogo hapa kwanza.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadalika kashamtoka shetwani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umekunja ndita nimekumisi jamani. Ngumu safari nifanye njiani ushuke, hey, ukakosa siti miliki gari lako mwenyewe, ukajiveka mashati nikajiona minomie. Kweli mbaya lisina wema kosie, nisamee.
Au umetisha sana. Kwa hiyo uwaga unakaa unazisikiliza nyimbo ndo unazikariri au huwa inakuwaje?
Yes.
Huwa unazisikiliza sana. Hebu tumalizie sasa, unawaambia nini mashabiki zako? Unawaambia nini watu wanaokufuatilia, wanaokupenda, watarajie vitu gani kutoka kwako?
Kiukweli mashabiki zangu nawapenda sana. Pia msikose kunisapoti. Yes.
Kuna kitu kingine nimekisahau hapa, umetuimbia bado hujatuchekesha. Hebu tuchekeshe kidogo hapa kabla hatujaondoka, tucheke kwanza.
Yaani hakuna kitu ninachokichukia. Yaani hakuna kitu nisichokipenda sana. Utakuta mtu mzima anafanya fanya mambo ya kizembezembe, alafu nyie mnamwambia acha mambo ya kitoto. Hehe, sisi watoto tumewakosea nini? Sisi watoto tumewakosea nini? Kwa nini msimwambie ache mambo ya kikubwa, mnamwambia ache mambo ya kitoto? Sisi watoto tumewakosea nini? Tumewakosea nini? Ukorofi.
Kingine. Kingine chochote.
Yaani kuna kitu ninachokichukia sana shuleni, kwa sababu rafiki yangu afaulu mtihani na mimi nikafeli. Huo sio uvivu wa maendeleo jamani. Ukija kuangalia babangu mimi anasapoti mimi nipigwe. Kwa hiyo baba anasapoti mimi nipigwe. Aya sasa, ukija kuangalia babangu mimi na Diamond umri wao umefanana. Huyo mwenzake Diamond kanunua Rolls Royce, babangu mimi hata baiskeli hana, na hatujamchapa, tumemwacha hivyo hivyo.
Safi sana. Tumalizie kingine cha mwisho. Kingine cha mwisho.
Naishukuru serikali kwa sisi watoto kutuwekea nauli 200 200, ukipanda gari nauli 200, ukipanda bajaji nauli 200. Pia tunaombi kwenye nguo za sikukuu, pia mtuwekee nguo za 200 200 kwa ajili ya watoto. Wanawake mpo? Emsemeni wa.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia na kumuona Zuchu kile ambacho amekizungumza, Baby Zuchu mwenyewe anajiita. Sasa hapa niko na baba yake mzazi kabisa, Baby Zuchu. Yeye pengine atatueleza zaidi vipaji ambavyo mtoto wake yuko navyo, aligunduaje na ni namna gani hasa ambavyo anasimama katika kumsapoti. Mambo vipi?
Shwari.
Hivi majina yako ni nani?
Naitwa Amani Rashidi.
Nani?
Amani Rashidi Umari.
Amani Rashid.
Yeah.
Aha. Zuchu ni mtoto wako wangapi kwanza?
Zuchu ni mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Yeah, wa kwanza
Na ndo huyo huyo, yani kama mwenyewe alivyosema.
ni huyo huyo.
Hivi ilikuwaje mpaka ukasema binti yangu ana kipaji?
Mara ya kwanza nilikuwa nasikia kwa mama yake, maana unajua asili ya watoto ni kwa mama, sisi tunakuwa ni busy kwa ajili ya mambo ya utafutaji. Mama yake alikuwa ananiambia Zuchu ana kitu, ana kitu, ana kitu. Lakini mimi nikawa si, unajua pia na mambo ya utoto, michezo na vitu vingine. Lakini nakumbuka kuna siku ndio ambao nikaa nime appreciate kwamba inawezekana Zuchu akawa na kitu. Tulikuwa tunatoka shambani na mama yake. Kwa hiyo kipindi tunarudi nikamuuliza swali mama yake kwa sababu tulikuwa tunadaiwa kodi.
Nikamwambia kwani mama Zuchu, kwani 7 mara 6 ngapi? Akatokea huyu mtoto yuko mgongoni ana mwaka na miezi 6. Anasema 42. Unajua? Mimi nilivyosikia kile kitu nikajua ni mtoto, nikaachana nacho. Yaani kitu ambacho sitakuja nisahau mpaka nife, haki ya Mungu. Umeona? Kwa sasa nikaa nimepiga hesabu, kupiga hesabu nakuta jibu linakuja ile 42. Sasa nikamwambia wewe maana nini, maana kitu kwa tunamuita Sham, jina lake Shamsa. Sema Shamsa, hivi unahisi kwamba kitu ambacho alichoongea Shamsa ni kipo stili? Akasema hapana bana. Akaambia nakwambia ndio hivyo. Akakuja kupiga hesabu na kuswitch, alimshusha. Kwa hiyo tangia siku ile nikagundua inawezekana huyu mtoto akawa na kitu. Kwa hiyo haikuchelewa sana, nikawa namfuatilia taratibu kweli, nikawa namuona utakuta baki akikaa hivi. Utakuta anaanza Zuchu ameanza kwenye kuimba. Utakuta ikipigwa nyimbo ya msanii, mimi mwenyewe nilikuwa naimba, nilikuwa na vijimbo jimbo vyangu kipindi hicho. Kwa hiyo utakuta bana kabo, utakuta anaanza kuimba nyimbo yako. Kwa hiyo unaona sasa anaimba mpaka unamshangaa, mtoto inakuwaje huyu? Utakuta anaimba sasa zile imba zile, alafu yani kuna wakati anaimba, yani kuna sauti unaisikia kabisa hii kwamba hii ni sauti ya muziki. Ipo, unaona. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu kuangalia jinsi itakuwaje. Kwa hiyo kila siku nasema nitaangalia. Siku zidi kwenda. Siku ambayo alikuja kunichanganya ni siku moja, ni siku ambayo alikuwa tumeanza kumpeleka shule, ameanza ana umri fulani, nikampeleka shule. Kwa hiyo nimpeleka shule, amerudi shuleni na mimi zote nilikuwa narudi kutoka katika shughuli zangu. Nakuja kumkuta mtoto anaifuatishia, kuna ile nyimbo ya Zuchu alifanya remix ya Mbosso. Akawa anaifuatishia ile nyimbo ile. Niko nje, yuko ndani. Nilishangaa sana kia Mungu. Yaani anafanya ile nyimbo akasema kama aisee. Kwa hiyo nikagundua kwamba huyu dogo ana kitu. Yaani siku ile ile nilikuwa sina simu, nikamwazima mshikaji wangu simu, nikamwambia simama mpe nisaidie simu ndogo tu kama naweza nikachukua picha then yani ikafanya kitu, akaniazima. Nikaingia naye location, nikamwambia jaribu kufanya hivi. Kwa kile kitu ambacho alikuwa nimeona kile amekifanya ni kweli. Alikuja tulishoot ile video, yani naweza kusema kama ile nyimbo ni ya kwake. Na watu wengi angalau nilifanya kwa ajili ya nione kama kweli hana kitu, kile kitu akikiona atapendezewa nacho, na kama ana kitu zaidi basi atafanya kitu kizuri zaidi. Ona, angalau nilifanya tu kwa ajili, lakini watu walivyokipokea kile kitu walipokea kivingine. Angalau mimi nilifanya tu kawaida kwamba na yeye pia ajikute kwamba yupo katika sehemu. Kwa ile hali video ikaenda basi Zuchu mbona ana kitu, ana kitu, ana kitu, ana kitu, ana kitu, ana kitu. Alafu sana bana na kwa sababu alifanya ile video ni ya Zuchu, kwa na wengi sasa wakawa wanamuita Zuchu, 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 Zuchu. Na ile jina akalipokea. Mamake naye, maana Zuchu alikuwa na mtindo, yuko mdogo, anajipa majina ya ajabu. Utakuta jina lake la kwanza kabisa alikuwa anajiita Pilonde. Ukimuita Shamsa anakuambia mimi sio Shamsa. Wewe nani? Pilonde. Jamani, Pilonde tena inakuwaje? Akaja akajiita jina Shamdati. Mimi sio Pilonde, mimi Shamdati. Kwa hiyo walivyompa jina la Zuchu, Zuchu. Ukimuita Shamsa hataki. Ukimuita sijui Shamdati hataki, anakuambia mimi Zuchu. Sasa alivyoenda shuleni akawa kuna walimu kwenye darasa inaitwa baby class. Kwa alivyorudi nyumbani akaniambia, baba leo wameniweka darasa ambayo itakuwa, aliniuliza kwanza, kwani baby maana yake? Nikamwambia ni mtoto. Mtoto. Kwa mimi mtoto, nikamwambia kwa nini? Nikamwambia nifika shuleni kule wameniweka kwenye darasa la baby class. Nikamwambia hamna, zile ni ngazi tu. Kwa mwisho siku utaenda baby, utaenda mpaka middle utaona. Utaona. Akasema basi haina shida. Siku ya pili namuita Zuchu, ananiambia ah, mimi sio Zuchu. Wewe Zuchu, sasa wewe Zuchu wewe nani? Ananiambia mimi Zuchu, lakini uweke na jina langu la darasa, yani kwamba Zuchu baby.
Baby mbele.
Unaona. Kwa ndio hivyo, kwa hiyo tulikuwa namuita hivyo, namuita hivyo. Na kweli unajua alivyoanza kulipokea lile jina ndio nikawa naona kuna vitu ambavyo vinakuja vingi kwa mtoto. Nakumbuka tulifanya nyimbo ya hii Nisamehe. Yaani utakuta yani kila nyimbo inakuja ya Zuchu anapenda ifuatilie. Anafuatilia, nilikuwa naona kitu kwa sasa sio kitu. Kwa hiyo akifuatilia namchukua na tunaingia naye location namshutia ana nani. Kwa hiyo ndio nikaanza kumfuatilia mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mwisho wa siku kuna dada mmoja anaitwa Didi. Yule sitakuja nimsahau. Yule alikuwa anashikilia account ya Zuchu ya Facebook. Yeye aliiona hiki video. Kwa Nilikuwa namfanyia, lakini pia nikawa sina matumaini kwamba eti labda atakuja awe mtu mkubwa labda, unajua. Lakini nilikuwa nasema kwamba ngoja nifanye. Nilikuwa na yeye nilikuwa nafanya, lakini sikutegemea kama yaani watampokea hivyo labda. Kwa alivyoona kile kivideo unaona nilikiposti Facebook tu kawaida kawaida tu. Kwa alivyokiona kile akamtafuta mwenye ile account. Uzuri wake alikuwa ni rafiki yangu, kwa hiyo akawa amenifuata akaniambia bwana kuna dada mmoja kaniwekea kitu, ananiambia kwamba anamtaka mzazi huyu mtoto. Nikamwambia mtoka huko wewe fanya, mbona ni vitu vya kawaida sana hivyo. Akanambia amini amani, mjaribu kumfuatilia. Kwa nikachukua ile namba yule dada nikaongea naye, akanambia ise mtoto wako ana kitu. Yaani papo ndo nilipoanza kushangaa. Yaani mtu yuko kijijini huko, maana sisi tulikuwa tunaishi Mtwara, kuna kijiji kimoja kinaitwa Makulani. Umeona? Ni huko, yani ni huko mbali huko. Alafu ni kitu kidogo nimekifanya mpaka mtu anakuja mtu yuko Dar es Salaam, alafu kuna wasanii watoto kimilio kina Mai, unaona? Wanafanya vizuri, alafu anakuja kuniambia eti huyu amefanya tena, amefanya ni kikava. Yaani nikasema hapana, basi inawezekana mwanangu ana kitu. Ila alichoniuliza aliniuliza jambo moja, akaniambia umemfungulia mtoto account ya Instagram? Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa nini? Nikamzungusha zungusha tu, lakini baadaye nikafika kwa nini kaniambia nimfungulie account ya Instagram? Nikasema sasa ngoja nimfungulie. Kwa hiyo nilipomfungulia kuonekana nazipost vile video. Sasa nikafikiria Zuchu ni mtu ambaye anapenda sana utani. Alafu na ni mkorofi. Unaona? Tangia utoto wake. Kwa sasa nikafikiria sana kwa nini nisijaribu kumtengenezea kitu endapo kila siku kwenye account yake basi niwe na post kitu. Nikamjaribu, mjaribu kufanya hiki. Yuko mdogo anafanya. Yaani ukimwambia jifanye kama unalia basi. Yaani wewe utakuta ni analia mpaka una basi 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 cheka basi, yani ukimpa kidogo yeye anafanya kikubwa zaidi. Kwa hiyo kile kitu nikawa namtengenezea mdogo mdogo, na namtengenezea viclip na hii viclip na kweli akaanza kupata watu kwenye ile account taratibu taratibu. Kwa hiyo nikagundua kwamba pale dogo kumbe inawezekana pia akaenda sehemu. Kwa hiyo unapoanza kufanya kitu ukaanza watu 10 kukupokea, ujue kitu chako sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nikampambania na mshukuru Mungu. Ilifikia hatua yani baadhi ya kijiji kile walikuwa wanamfahamu kwamba tuna mtoto anaitwa Zuchu, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Na kile pia mimi kimenitia morali, nikapata pesa nikanunua simu touch, maana kipindi nilikuwa sina hata simu hiyo simu touch. Kuna application moja inaitwa KineMaster, nikaidownload ile application. Sasa nikawa sasa tunaingia rasmi, nikatengeneza ka stand kangu kambao. Kuna kiti changu nilikuwa nimenunua shilingi 5,000. Nikakivunja kile kiti. Kwa hiyo nikakibebesha mawe ili mradi nipate yani kitu ambacho hata kama si unajua simu ukishika hivi lazima ishake. Unaona, kwa hiyo napataje picha nzuri? Kwa hiyo nikatengeneza hiyo stand ya mbao. Nikaiweka kama mawe 4 kwa kila kona. Kwa kuonekana tukiingia location changamoto ni nyingi, watu wengine utakuta walikuwa wakiingia unaona amani yani kwa sababu ni kitu chenyewe ni cha ajabu. Unajua ukishachukua mawe ukaweka kitu cha mawe alafu ni mbao ni miti miti. Mtu mwingine anakuona huyu jamaa inakuaje huyu? Alafu uko na mtoto sasa, alafu yani uko na simu, uko na hiyo vitu vya mbao, uko na mtoto. Kwa wengi walikuwa wanaona kama Zuchu namtoa kwenye maadili. Unaona? Angalau mimi mwenyewe najua kwamba nachofanya kitu. Sikuweza kukata tamaa kwa ajili ya maneno ya watu.
Yaani kuna watu nashangaaga sana. Yaani labda ndo nikitembea na baba, yeye utakuta baba ananiambiaga nisindikize sehemu fulani, mimi nakuwa namsindikiza. Yeye utakuta muda tu tunapita, utashangaa mtu tu anashangaa, hii Zuchu kafanana na baba yake. Au yeye anataka nifanane na nani? Nifanane na sufuria ugali ya nyumbani ile? Au yeye anataka nifanane na nani? Nifanane na mtangazaji wangu au nataka nifanye na mtangazaji huyu, na mtangazaji wangu huyu hapa dada Ana. Tangia nianze shule ya St. Mary's, hata kuku wetu yuko tofauti na wale kuku wa mtaani. Hasa wale kuku wa mtaani wakianza kuwika. Oh, kokoliko, kokoliko, kokoliko. Ngoja aje kuku wetu utamsikia. Oh, kokoriko.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa na Zuchu Baby, umeweza kumsikia yeye mwenyewe, lakini pia umeweza kumsikia baba yake. Ni mdogo, ana miaka 6 mwenyewe amesema sasa hivi, lakini anaigiza, anachekesha, anaimba, lakini pia darasani yuko vizuri pia. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Musa Mateja. Asante sana.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152.
2 O L.
Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.